Bana, ngome inaanza na taksi imekuja kuchukua wateja. Hawa ni mtu na mpenzi wake. Mrembo anaitwa Flora, jamaa anaitwa Olabode, ila binafsi anapenda kujiita Bode Boss. Hawa ni watu maarufu huko kwenye ulimwengu wa mitandao. Mrembo ni mwigizaji, jamaa ni mwanamitandao. Sasa mchizi analalamika kwa mrembo kwamba haiwezekani tupande kijitaksi wakati tunaenda kwenye birthday yako kubwa. We ni star eti. Mpigie huyo binamu yako mwambie tutumie gari nzuri inayoendana na usta wako. Sasa ni kwamba huyu jamaa yeye hana pesa, ila tu ni mwanamitandao, lakini anavimba balaa. Na ni birthday ya mpenzi wake, lakini yeye hajagharamia chochote kile. Huyu Flora amegharamikiwa hii birthday yake na binamu yake, lakini jamaa si mtu wa shukrani kabisa. Licha kupewa msaada, lakini ndo hivyo, anahitaji mavitu makubwa makubwa. Flora akawa analalamika, anadai binamu kashanifanyia vitu vingi vikubwa, tafadhali tusiendelee kumsumbua. Lakini sasa jamaa anaelewa, kamwambia piga simu atuletee gari nzuri, hatuwe tukaenda kwenye ile beach hotel kwa ajili ya birthday yako, alafu tukaenda na kijitaksi. Basi bwana Flora kuwa na budi akapiga simu kwa binamu yake akamwambia tunahitaji gari. Muda si mrefu binamu akatuma gari aina ya Benzi. Olabode alivimba kwelikweli, akaingia live mitandaoni huko na kuanza kuvimba huko. Naambia kitu cha Benzi hiki hapa, niko na mpenzi wangu tunaenda kusherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwenye beach hotel. Walipofika kwenye beach hotel ambao walikuwa wanaenda kwa ajili ya birthday ya Flora, sasa Olabode muda wote huko mitandaoni. Flora akamwambia Olabode, this is too much, imetosha bwana. Olabode alimind kweli kweli, unaanza kunipangia maisha mimi? Jamaa akafoka kweli kweli pale, kisha akaondoka akasusa hata kubeba mabegi. Flora akamwomba driver aliyewaleta msaidie kubeba mabegi kupeleka kwenye hotel. Wakiwa chumbani hotelini, jamaa yuko live mitandaoni, anawaambia watu kwamba hiki ndo chumba ambacho tumefikia kwenye beach hotel ambayo tumekuja kwa ajili ya kusherehekea birthday ya mpenzi wangu. Flora akalalamika, akamwambia Olabode unafanya nini? Olabode akasema si niko live bwana, naongea na watu wangu, kwani vipi? Hata mwenyewe bwana unatakiwa kwanza ukae nje ili nizungumze na mashabiki zangu niwaoneshe mazingira ya chumba. Akamwambia nikae nje? Jamaa akasema ndio. Flora akaona huyu jamaa kumbe hana akili. Kakaa pale kitandani, mchizi akaendelea kuzungumza na watu wake mitandaoni. Baadaye Flora alikuwa hapa anakula upepo wa bahari kwa sababu hii ni beach hotel. Sasa kuna huyo mchizi anaitwa Mercedes, akawa amemwona mrembo so akataka kuja kumpa hai. Lakini mchizi kabla hata hajafika mrembo akanyanyuka akachapa mwendo. Da! Jamaa akakomea kunyosha mkono tu. Baadaye mchizi akamuona tena mrembo. Sasa awamu hii akabahatika kumpa hai na nini, mrembo akaitikia safi kabisa. Sasa mchizi akawa anamshangaa kweli kweli mrembo. Mpaka Flora akajiuliza huyu jamaa vipi? Akamuuliza vipi? Jamaa hana cha kusema zaidi ya kusema am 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 am. Yani. Flora akaona huyu jamaa akanyanyuka bwana akachapa mwendo. Jamaa akabaki pale haamini aisee kama kaweza kuongea na huyo mrembo. Sasa mchizi akamfuata mfanyakazi mmoja wa hii hoteli akamwambia, unamwona yule mwanamke, naomba umfuatilie chap uweze kujua anakaa chumba namba ngapi na anakaa na nani. Mfanyakazi akasema sawa. Baadaye nyakati za jioni, Flora yuko hapa na mpenzi wake Olabode. Sasa walikuwa wanakwenda kupata dinner kwenye restaurant ya hii hoteli. Sasa baada ya kumaliza kujiandaa, Olabode akamwambia Flora kwamba ndo nguo gani hiyo ambayo umevaa? Hivyo unajua wewe ni star, unavaje kilokoloko hivyo? Alafu tuenda kula kwenye restaurant ya Beach Hotel, unaendaje umevaa namna hiyo? Chiza akalalamika kweli kweli. Flora bwana ikabidi abadilishe nguo aisee. Basi wakawa wameenda kwenye restaurant kupata dinner. Sasa wakiwa hapa, jamaa kaagiza mavyakula mengi kweli kweli. Flora akamwambia Olabode, hii hapana, this is too much. Hata kama ni vyakula vya kununuliwa kweli ndo tunakula hivi? Jamaa alimind kweli kweli. Na nisimangia chakula mimi. Jamaa akanyanyuka pale kasusa hata kile chakula anataka kuondoka. Flora akabidi amuombe msamaha, naomba nisamee, nimekosea, nisamee mimi. Mchizi akarudi kukaa. Akamwambia usirudie tena kitu kama hicho. Sasa yakiwa yale yote yanaendelea, Mercedes yule mshikaji ambaye alishindwa hata kuongea baada ya kumuona mrembo yuko pale na alikuwa anatazama kila kitu. Sasa Mercedes akaenda kwa muuza vinywaji akamwambia mpelekee Flora kinywaji. Mhudumu akapeleka. Flora akauliza hiki kinywaji kimetoka kwa nani? Mhudumu kabla hata hajajibu, Olabode akadakia akasema, wewe naye unauliza uliza mno. Kunywa bwana, umeletewa kinywaji kunywa. Akamshukuru mhudumu, tunashukuru sana, tunashukuru mno kwa kinywaji. Flora akabaki pale ameshikwa bumbuwazi. Ana mwanaume mpumbavu kuwahi kutokea duniani. Olabode hana pesa, kwa hivyo anafurahia kweli kweli kula vitu vya bure, lakini Flora hiki kitu kikawa kinamuumiza kinyama. Basi bwana, baadaye wakarudi chumbani kwao. Flora ameshapata mudi na nini, yuko na raha kweli kweli, sema da, tumeenjoy kweli kweli bwana leo. Olabode akasema sana.
Akamwambia Flora kwamba bwana, mimi naenda nje kuendelea kupigwa upepo wa bahari. So unajua tena this is a beach hotel, kwa hivyo upepo kama wote. Flora akasema basi sawa. Olabode akatoka kwenda kuenjoy. Mchizi akiwa hapa, akaja huyu mrembo anaongea na simu. Baada ya kumaliza, Olabode akajivuta, akamuuliza vipi uko peke yako? Mrembo akasema kwani tuko 10 hapa? Olabode akasema wo, unajua mrembo kama wewe unahitaji kuwa na watu wazito kama sisi. Mchizi akaanza kurusha mistari zake pale. Sasa mrembo alikuwa na mishemishe zake, simu ikaita, akapokea, akaondoka pale. Olabode akabaki pale anasema jitu lenyewe baya, alafu unajifanya unaringa. Mercedes akaja hapa kwa Olabode, jamaa akampa hai na nini. Olabode akamuuliza mshikaji, vipi unataka nini mzee? Mercedes akasema nataka dina na mwanamke wako kwa milioni 5. Olabode akasema wewe mpumbavu nini? Mercedes akasema milioni 7. Jamaa akavua kwanza miwani. Olabode akuuliza uko serious? Mercedes akasema ukikubali sasa hivi muamala unasoma kwenye akaunti yako ya benki. Jamaa akatoa simu na kuanzisha muamala. Akampa Olabode akamwambia weka akaunti namba yako ya benki. Mshikaji akaweka muamala kweli ukasoma. Mercedes akamwambia mshikaji, nahitaji kuwa na mwanamke wako kesho saa 1 kamili za jioni kupata dina naye. Baadaye Olabode akarudi kwa Flora, jamaa ana furaha kweli kweli, amekuja na champagne na nini hapa. Kafika akamkisikisi pale mwanamke wake, akamwambia baby, nina dili nataka tufanye. Flora akuuliza dili gani hilo? Jamaa akasema nimekutana na jamaa ametoa milioni 7 cash, ipo kwenye akaunti yangu inapumua sasa hivi tunavyozungumza. Anahitaji kesho saa 1 kamili za jioni kupata dina na wewe. Flora akasema what? Kwa hivyo mimi nimegeuka kuwa bidhaa, nimegeuka kuwa biashara yako na niuza sasa. Jamaa akasema hapana bebe, hili ni dili. Hivi ulishawahi kupata milioni 7 naira cash kwa mkupuo mara moja ikasoma kwenye akaunti yako ya benki? Bebe, hili ni dili. Na kwenye hiyo dina jamaa amenihakikishia hakuna chochote kibaya kitakachotokea. Flora akasema hakuna, sitaki na siwezi kufanya huo upumbavu. Jamaa alimaindi kweli kweli aisee. Sasa usiku akiwa amelala, mrembo hisia zikampanda, anataka aguswe, lakini mshikaji hataki chochote. Kaona usumbufu umezidi, jamaa akashuka kitandani akalala chini. Flora ikabidi atoke nje kwenda kidogo kupigwa upepo wa bahari, kwa sababu ndani jamaa amenuna kweli kweli, kisa Flora amekataa kufanya dili. Kumekucha asubuhi, jamaa bado kamaindi kinyama, hataki kuguswa wala kufanywa chochote na mwanamke wake Flora. Mshikaji ikabidi atoke nje kwenda kupata kinywaji na nini, kwa sababu Flora anataka kumferisha ise, dili la milioni 7 anataka kuliyeyusha. Sasa mshikaji akiwa hapa, Mercedes akawa amepita hapa, kamwambia mshikaji, mbona kunywa pombe asubuhi yote hii mzee, shida nini? Olabode akasema we naye sasa usianze kunipangia maisha eti kisa tumepanga dili na wewe. Jamaa akasema hapana, mimi sikupangie maisha. Saa 1 kamili nahitaji kuwa na mwanamke wako kwa ajili ya dina. Olabode akasema sawa. Mercedes akaondoka pale. Olabode akawa mkali kwelikweli kwa sababu anaona kabisa dalili ya kulipoteza dili. Flora haeleweki kabisa ise mpaka muda huu. Lakini baadaye nyakati za jioni kuelekea saa 1, Flora bwana anaonekana kashakubali kufanya hilo dili la Olabode. Sasa yuko hapa anajiandaa na nini, anamwambia Olabode kwamba sioni nguo ya kuvaa. Wakiwa pale mlango unagongwa, analetewa nguo Flora, anaambiwa imetoka kwa Mercedes, ni nguo ambayo anatakiwa ivae kwa ajili ya hiyo dina. Olabode akasema unaona sasa, ndio maana mimi hata sikutaka kabisa kujisumbua kununua nguo kwa ajili ya hiyo dina, kumbe tayari mshikaji alikuwa ameshakununulia ya kwake. Flora akamsifia Mercedes kwamba mshikaji ni gentleman kweli kweli. Olabode akasema we usianze, hiyo ni dina tu, sitaki kusikizwa sifa. Lakini mshikaji akajizuia kwamba sija nikamfokea mrembo hapa, akageuza mawazo. Flora akamuuliza Olabode hiyo dina inafanyikia wapi? Mchizi akasema inafanyikia chumba namba 222. Flora akashangaa, akasema chumbani? Olabode akasema jamaa aliniahidi hakuna chochote kibaya kitakachofanyika, kwa hivyo wewe nenda tu. Ila huyu mshikaji. Upande wa pili tunaoneshwa Mercedes tayari yuko chumbani anamsubiria mrembo. Muda si mrefu mlango unagongwa, akaenda kufungua, ni Flora ise, kapendeza kweli kweli. Basi wakakaa pale wakamaliza kama nusu saa nzima, jamaa haongei kitu, amenyamaza tu. Sasa Flora akamuuliza, kwa hiyo tutaenda kukaa hapa tunaangaliana tu, si ndivyo? Hausemi kitu, huongei kitu, umetoa milioni 7 ya nini? Ya kuja kunishangaa? Mshikaji akasema nimetoa milioni 7 ya kuja kusema asante. Flora akasema asante ya nini? Mimi sikujui, sijawahi kukuona popote pale. Asante ya nini? Mshikaji akasema kuna kipindi maisha yangu yalienda kombo, nilifilisika nikataka mpaka kujiua.
Lakini kupitia movie zako ambazo nilikuwa napenda kuzitazama ziliniokoa maisha yangu. Kuanzia pale nikawa shabiki yako mkubwa, na kupitia movie zako maisha yangu yalinyanyuka tena mpaka leo niko hapa. Duh. Mrembo akasema lakini mimi nilikuwa nafanya kazi yangu tu. Jamaa akasema ndio najua, lakini nilitamani sana siku moja nionane na wewe ili niweze kujua undani wa maisha yako halisi, tofauti na yale ya mitandaoni na yale ya kwenye sanaa. Kwa hivyo ndio maana mshikaji baada ya kuwa amemuona mrembo kwa mara ya kwanza ni alikoswa hata cha kuongea, kwa sababu it's dream come true, kwa sababu amemuona mwanamke ambaye alikuwa anahitaji kumuona. Basi wakapiga stori nyingi sana pale. Flora akafurahi kweli kweli kwamba kaonana na shabiki yake ambaye alikuwa anataka kumuona na aliyeokoa maisha yake kupitia kazi zake. Basi wakaenjoy chakula na wakapiga chaze pale kwamba rasmi wanaingia kwenye urafiki. Baadaye Flora amerudi kwa mpenzi wake Olabode. Flora na furaha kweli kweli. Olabode akamuuliza vipi? Flora akasema da, dina imeenda vizuri kweli kweli baby, nina furaha sana. Flora akasema wacha nikaoge. Olabode akaona hapa sijapigwa na kitu kizito kweli hapa. Mrembo kachangamka hatari. Kumekucha asubuhi, Olabode yuko kitandani peke yake. Flora kaenda wapi? Anaita, hamna mtu mle ndani. Upande wa pili tunaoneshwa Flora yuko na Mercedes. Walikuwa wameenda kwenye mazoezi. Wanapiga story, wanacheka, wanafurahi, wanaenjoy kweli kweli. Hapa ndo ile kwamba uliyataka mwenyewe kenke. Ukaribu wa Flora na Mercedes, mazoea yakawa ni makubwa sana ise. Flora amerudi chumbani kwake akamkuta Olabode kamainde balaa. Mshikaji akamuuliza ulikuwa wapi? Flora akasema nilikuwa nimeenda kufanya mazoezi. Olabode akasema kwa ruhusa ya nani? Flora akasema ulikuwa umelala nikaona nisikusumbue. Mshikaji alifoka kweli kweli. Mimi ni mwanaume humu ndani, natakiwa nikupe ruhusa kwenye kila kitu ambacho unataka kukifanya. Naona umeanza kukosa heshima wewe. Jamaa akafoka kweli kweli pale. Baadaye Flora alikuwa bafuni, alikuwa anaongea na simu na rafiki yake anaitwa Madam Queen. Sasa Flora akawa anamsimulia kuhusu Mercedes. Flora anamsifia kweli kweli Mercedes. Anasema ametoa milioni 7 naira ili tu kuonana na Flora. Anamsifia kweli kweli, jamani gentleman na nini. Sasa Madam Queen akaanza kumponda Olabode, lakini Flora akamkingia kifua akasema, Madam Queen hapana, usimponde boyfriend wangu kisa mwanaume mwingine. Sasa Flora akiwa bafuni, Olabode yuko hapa anasikiza mazungumzo yote. Flora anatoka, anamkuta Olabode yuko pale. Olabode anasema, ehe, mlikuwa mnanisengenya eh? Nimesikia mazungumzo yenu yote. Sasa haikuwa kesi kubwa kwa sababu kwenye mazungumzo ya Flora alionekana kumtetea Olabode dhidi ya Mercedes. Flora bwana hakutaka kupigizana kelele na jamaa, akawa ameondoka pale. Kamwacha jamaa bado ana complain kweli kweli. Baadaye Olabode yuko zake hapa anapata zake kinywaji, Mercedes akawa amepita hapa akamuona mchizi akamfuata kakaa. Olabode akamwambia, wewe unataka nini tena mzee? Si tumeshamaliza dili. Mbona bado umemganda mke wangu? Alafu sikiliza. Sasa hivi ukimtaka tena mke wangu haitakuwa tena cheap kama ambavyo ilikuwa awali. Utatoa pesa nyingi zaidi. Mercedes akauliza, kwa unamuuza mwanamke wako? Hivi kweli unampenda yule mwanamke? Sikiza nikwambie mwanangu, yule ni binadamu, mtreat kama binadamu, usimgeuze biashara. Baadaye Flora yuko hapa na Mercedes wanaogelea. Eti Flora anamfundisha Mercedes kuogelea. Wanacheka na kufurahi. Olabode akapita pale. Flora akasema, baby, njoo tuogelee wote. Olabode akasema, siwezi upumbavu kama huo, niendeleeni tu. Jamaa akachapa mwendo, eti akamuacha mwanamke wake yuko na mwanaume anamfundisha kuogelea. Baadaye Flora na Olabode wako hapa chumbani kwao. Flora akawa anaongea na Mercedes kwenye simu, piga stori, anacheka na furaha na tabasamu kweli kweli. Anamwambia usijali tu, utajua kuogelea bwana, mimi nipo kwa ajili yako, nitakufundisha, usiwaze kabisa. Olabode alimind kweli kweli, akawa ametoka mle ndani aise. Akaenda moja kwa moja mpaka kwenye restaurant. Ameingia hivi akamkuta huyo mrembo analia hapa. Sasa mchizi akakaa hapa akamwambia, mrembo kama wewe unalia nini mama? Mrembo akasema, nikikwambia shida yangu wewe unaweza kanitatulia. Olabode akasema, try me, nijaribu uone. Mrembo akasema, nimepoteza zaidi ya milioni 1.5 kwenye akaunti yangu, hata sielewi imekuwaje kwaje. Jamaa akasema shida ndogo sana hiyo. Akatoa simu yake akaanzisha muamala, akamwambia jaza namba yako ya benki hapa. Unajua mrembo hakuamini. Mrembo akajaza namba. Jamaa akathibitisha pale pale, muamala ukasoma kwa mrembo aisee. Mrembo alishangaa vibaya. Jamaa akamwambia sitaki ulie, nataka ucheke. Mrembo akaanza kucheka kweli kweli pale. Jamaa akasema ukicheka zaidi na kupiga na 500,000 nafika milioni 2 na hela. Mrembo acha cheke kweli kweli. Baadaye Olabode akaonana na Mercedes hapa.
Sasa Mercedes akamwambia Olabode kwamba najua hili eneo hulifahamu vizuri, wacha leo nikutembeze tembeze kidogo. Mshikaji akasema hakuna shida. Sasa wakiwa misele sangapi, Olabode bwana asimuone yule mrembo aliyempa milioni 1.5 naira, yuko kwenye chumba chake kasimama, alafu yuko ndani ya taulo anamuita Olabode. Olabode bwana akamwacha mchizi akaenda kwa mrembo ese kupiga mambo. Mercedes alishangaa kweli kweli. Sasa Mercedes akiwa anarudi, Flora huyu hapa anamtafuta Olabode. Sasa Mercedes akasema nilikuwa naye lakini jamaa atakuwa sijui ameenda wapi, amepotea ghafla. Mercedes akaficha siri aisee. Flora akawa kama anachezwa machale. Mercedes akamwambia Flora kwamba kama hauna kazi twende tukazunguke zunguke kidogo. Flora akakubali, basi wakawa wameondoka pale. Wakaenda kukaa ufukweni mwa bahari. Mchizi akamwambia Flora kwamba nataka nikupe dili. Flora akasema dili gani? Mchizi akasema nataka uwe ambassador wa hii hoteli. Flora alishangaa kweli kweli. Akamwambia niwe ambassador wa hii hoteli wakati mwenye hoteli mwenyewe hata hatufahamiani, hata sijawahi kumuona, hata hatujawahi kuongea chochote kile, nitakuwaje ambassador? Jamaa akasema mwenye hoteli ushaonana naye na mnafahamiana naye vizuri tu. Flora alishangaa, akasema wapi, lini? Akasema tangu siku ile ya dina. Flora alishangaa, kamuuliza kwa wewe ndo mwenye hoteli? Jamaa akasema ndio. Flora aliporudi kwa mshikaji wake akamsimulia mshikaji wake kila kitu kuhusu Mercedes. Jamaa alishangaa kweli kweli. Kaambiwa kuwa nimepewa na dili la kuwa ambassador wa hii hoteli. Lakini jamaa akasema ila huyu jamaa kama anamshtukia shtukia, kama anataka kitu kutoka kwako. Flora akasema acha mawazo hayo potofu. Wewe si ndio ulimleta Mercedes katika maisha yetu, sasa unaanza kumshtukia nini? Basi bwana, kesho yake Flora akaanza kazi ya kufanya maphotoshoot kwa ajili ya kuwa ambassador wa hii hoteli. Piga mapicha mengi mengi pale na nini, location tofauti tofauti safi. Sasa wakiwa hapo fukweni mwa bahari, yule mchepuko wa Olabode akawa amemuita Olabode, anataka kuonana naye. Olabode akanyata kimya kimya, akaondoka eneo la tukio aisee, kamwacha Flora na Mercedes pale. Lakini Mercedes akawa ameona kila kitu. Baadaye Mercedes akamfuata mshikaji, akamshauri sana kuhusu tabia hiyo ya michepuko na nini. Akamwambia mbona mwanamke wako mzuri, anakupenda, why unamfanyia hayo? Siku ile mwanamke ukimpoteza, utagundua umepoteza kitu cha msingi sana na kizuri katika maisha yako. Acha mzee. Sasa mzee kwani anashaurika? Mwambia mzee, acha kuingilia maisha yangu mzee. Fanya yako nifanye yangu. Tumepeana madili, tufanye madili. Full stop. Kesho yake asubuhi kumekucha, chumbani kwa Flora na Olabode, mlango unagongwa. Flora anaenda kufungua anakuta hakuna mtu, lakini kuna mfuko hapa. Mfuko anatoa kijimemo, anaambiwa kuwa kuna sehemu anahitajika. Basi akamwambia Olabode, wakawa wameondoka pale. Wametoka tu chumbani wakakutana na maua, ndo yanawaongoza wapi wanahitajika. Basi wakayafuata maua yakawapeleka mpaka kwa mchizi Mercedes. Yeye ndo alikuwa amewaita. Sasa leo ndo siku rasmi ya birthday ya Flora. Chizi akamtakia pale happy birthday, kisha akampatia zawadi ya funguo ya gari. Flora alishangaa kweli kweli. Mercedes akamwambia naombeni mnifate. Wakamfuata bwana mchizi. Sasa Olabode kamaindi kweli kweli, anaona kama anazalilishwa, viwango vinashushwa, ni da. Yani anaona upumbavu kabisa. Jamaa akawapeleka mpaka kwenye gari se. Flora alifurahi, alishangilia huyo. Kaambiwa huyo ndo gari yako kuanzia leo. Flora akasema sijawahi kufanyiwa hiki katika maisha yangu yote. Olabode akasema ni nzuri, itatufaa. Jamaa akachukua funguo akaitesti pale, kisha akairudisha akasema ni nzuri, itatufaa. Ni jamaa bwana. Uliyataka mwenyewe kenke. Olabode anaumiza kichwa sana. Mercedes anataka nini kwa mpenzi wake? Yaani anaona jamaa ni kama anafanya vitu, ni kama kuna kitu anataka, lakini jamaa hataki kuongea. Sasa baadaye Flora alikuwa amepewa mwaliko na Mercedes apelekwe shopping. Do, mchizi akasema we nenda tu, mimi sijisikii poa, nitabaki hapa nimelala. Baada ya Flora kuondoka tu, kumbe Olabode ana appointment ya ise na ule mchepuko wake. Leo unakuja humu geto kwake au kande. Jamaa akafurahi kweli kweli. Muda si mrefu mchepuko katimba ise. Jamaa alifurahi kweli kweli, akaukamata akatupa kitandani akauweka mambo. Baadaye tunaonyeshwa muda wa break time, wako hapo wanapiga piga story, ghafla mlango unagongwa. Jamaa alipagawa kweli kweli. Wakavaa pale chapchapo, Flora anagonga mlango, jamaa anasema niko chooni nakuja.
Sasa mchepuko akabanza nyuma ya mlango. Jamaa akafungua mlango akamzubaisha Flora kwa makisi na nini, mekumisi na nini, mchepuko akachomoka huyo. Flora hakujua chochote kile. Sasa Flora anatazama chini ya kitanda anaona chupi pale. Flora akashika akasema, hii ya nani? Jamaa akasema mimi sijui. Situko humu ndani wawili tu, sasa unaniuliza jioni ya nani baby? Unataka kunipa kesi kisa umepewa gari ndio unataka kuachana na mimi au vipi? Flora akasema baby, nani kasema yote hayo? Jamaa akawa mkali kweli kweli. Asivyo unaanza kunipa kesi. Siku zote umekaa na mimi ushawahi kuona kitu kama hicho? Yaani chupi yako mwenyewe unaanza kuniuliza ya nani kweli? Kisa umepewa gari. Flora bwana akaomba msamaha pale, naomba unisamee ni ya kwangu. Nilikuwa nimejisahau, nisamee mimi. Jamani mkali kweli kweli mdomoni. Lakini Flora akajua kabisa hapa nimepigwa na kitu kizito kichwani. Baadaye Flora na Olabode wako hapa ni enjoy. Leo ni birthday ya Flora. Mercedes akawa ameleta keki hapa. Sasa akawambia kwamba leo kwa vile ni birthday ya Flora, nataka pia nimpe zawadi ya kusaini rasmi mkataba wa yeye kuwa ambassador wa hii hoteli yangu. Sasa kipindi yale mazungumzo yanaendelea, yule mchepuko wa Olabode alikuwepo pale. Wakawa wamepeana signal na Olabode kwamba waende chumbani wakafanye yao. Olabode akasema jamani, nataka niwakimbie kidogo, narudi sasa hivi. Wakasema hakuna shida. Ametoka. Mchepuko naye akanyanyuka akamfuata mchizi. Wakafika mpaka geto tayari kwa mashambuliano. Huku Flora kamsubiria mpenzi wake muda mrefu mpaka kachoka. Sasa akamwaga Mercedes kwamba wacha akamcheki kwa sababu hawezi kusaini huo mkataba bila mchizi kuwepo. Mercedes akasema hakuna shida. Flora bwana sasa akamfuata jamaa geto, kufika anafungua. Namkuta jamaa yuko kwenye kifua cha mtu aisee. Flora akakimbia pale. Chizi akamlaumu kweli kweli mchepuko kuwa amefanya nini sasa hajafunga mlango. Demo akasema lakini si ulisema kuwa humtaki huyo mwanamke wako? Akasema no, uliamini, nilikudanganya. Flora akarudi kwa Mercedes aisee, analia balaa, akapasua mashampagne pale. Kulikuwa na watu pale wote wakaondoka. Mercedes akamshika kumtuliza. Huku Olabode yuko na mchepuko wake. Mchepuko anapokea simu anasema, "Hello baby, vipi umeshafika? Hakuna shida, kesho nitakuja kukupokea mume wangu." Ah, chizi ya kuamini. Kamwambia mume wako? Mrembo akasema ndiyo. Wewe si umenidanganya kuwa humpendi mwanamke wako, kumbe unampenda. Na mimi nilikudanganya kuwa sijaolewa, lakini nimeolewa, nina mume wangu wa ndoa kabisa. Ah! Mrembo akasimama akamchamba kweli kweli mchizi. Kamwambia hata kama ningekuwa sijaolewa, siwezi kuwa na mwanaume kama wewe. Kwanza hujui lolote kitandani. Unabwabwaja bwabwaja maneno mengi, lakini nguvu kitandani hola. Kisha akaondoka pale. Tunarudishwa huku kwa Mercedes na Flora. Baada ya Mercedes kumtuliza Flora, jamaa bwana ikabidi avunje kimya kwa mtoto wa kike. Kamwambia kuwa yeye anampenda sana. Na siku zote alikuwa anampenda sana, lakini alikuwa anashindwa kumwambia kwa sababu alikuwa yuko kwenye mahusiano na mchizi. Lakini kwa kile kilichotokea, basi jamaa ameona wacha naye aelezee hisia zake, huenda Flora akamtafutia nafasi kwenye moyo wake kwa sababu anampenda sana. Flora hakumjibu chochote Mercedes zaidi ya kuondoka pale. Jamaa alijilaumu kweli kweli, kahisi labda kuna sehemu amemkwaza mrembo. Flora akaenda kwa Olabode. Mchizi huko hapa analia kweli kweli. Sasa Flora akaingia hapa anacheka, akamwambia Olabode, hata usijali, mimi nimeshakusamehe kwa sababu najua it was a mistake. Olabode akasema ndio baby, umejuaje hilo? Flora akasema nimejua baada ya kugundua kuwa mimi ni mpumbavu, mimi ni mjinga kuwa na mwanaume kama wewe. Kuanzia leo usinitafute tena katika maisha yako, nifute, mimi na wewe ndo basi. Kisha mrembo akaondoka pale. Flora akaenda moja kwa moja mpaka kwa Mercedes. Amefika akamkumbatia kwa uchungu kweli kweli, kamramba makisi pale ya kutosha, kuonesha kuwa hilo ndo jibu la Flora kukubali kuingia kwenye mahusiano na Mercedes. Sasa wakarambana makisi mpaka wakafikishana kitandani aisee. Flora hisia zikampanda kweli kweli, anataka kumvurisha Mercedes suruali, lakini Mercedes akasema hapana, hatu tukafanya hili kwa sasa. Flora akauliza kwa nini? Mercedes akasema nataka kwanza take time. Najua kwa sasa hauko sawa. Maamuzi yoyote ambayo utayafanya, utayafanya kwa hasira. Nataka ukae utulie na ufanye maamuzi yako yote kwa usahihi. Mimi niko hapa kukusubiri. Ah! Flora alishangaa kweli kweli. Kamwambia wewe ni mwanaume tofauti sana. Sijawahi kuona katika maisha yangu. Basi bwana, usiku kucha wakawa pamoja, lakini hawakufanya chochote kile. Asubuhi kumekucha, mrembo anashtuka, anamkuta mshikaji anamwangalia tu pale.
Jamaa akamwagia sifa kwelikweli mrembo kuwa ni mzuri kinoma. Mlango unagongwa, Mercedes anaenda kufungua ni Olabode. Olabode anaingia, anaomba misamaha mingi sana kwa Flora. Kisha anasema Flora amepata mwanaume sahihi katika maisha yake, mwanaume ambaye ni bora kuliko yeye. Flora akasema asante kwa kunisaliti, kwa sababu usingenisaliti Mercedes nisingekuwa naye katika maisha yangu. Jamaa akawa ameondoka pale. Flora akamkumbatia Mercedes rasmi, wakaingia katika mahusiano ya kimapenzi aisee. Na hapo ndo mwisho wa hii ngoma yetu ambayo inaitwa In My Bed.